Ubunifu wa vitu mbalimbali katika tendo la ndoa na kujitathmini katika tendo la ndoa, moja ya chachu ambayo inaongeza mapenzi sana wakati wa kitandani. Mume na mke au mpenzi na kwa mpenzi, mchumba kwa mchumba, wanapata raha sana wakiwa kitandani kutokana na ubunifu mbalimbali ambao unaofanywa baina yao ili kunogesha mapenzi. Mara nyingi huwa namsihi mpenzi mfuatiliaji wa Bright View kwamba usifanye mapenzi kwa mazoea, kwa sababu mazoea ndio yanayofanya usitofautishwe baina yako wewe na mwanamke mwingine, au usitofautishwe baina yako wewe na mwanaume mwingine. Kwa hiyo fanya mapenzi kwa ubunifu mbalimbali, jifunze mapenzi, nogesha mapenzi ili uenjoy. Okay, siku ya leo Bright View Teams inawaletea mada nzuri sana inayosema usinawe baada ya goli la kwanza. Yaani ufafanuzi wa mada hii kwa maana kwamba kuna mtindo ule wa kufanya mapenzi, mtu anafanya raundi ya kwanza, raundi ya pili na kuendelea, au raundi ya kwanza na ya pili, kwamba mwanamke anapofanya mapenzi kwenye ile raundi ya kwanza na labda anatoka anaenda kunawa chooni na kurudi kuendelea na raundi ya pili. Kwa hiyo Bright View leo itakufafanulia sababu za kukuzuia usinawe ili baada ya raundi ya kwanza, usiende kunawa chooni baada ya raundi ya kwanza. Lakini kwa wale ambao wanaendelea kufanya seksi kwa muda ule, yani unapumzika kwa zile dakika 5, 3, 10 na kuendelea kulingana na nguvu za kiume za mwanaume au attention ya mwanamke kuhusiana na mapenzi. Okay, leo nitakupa sababu kuu mbili ambazo zitakufunza na zitakufaidisha kujua kwa nini hutakiwi kunawa baada ya goli la kwanza. Okay, kama wewe ni mgeni wa chaneli hii na kukumbusha kwa mafunzo matamu yanayoenda na uhalisia wa kimapenzi, na kukumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa watu ambao unahisi wanapenda video aina hii au wanapenda kujifunza mafunzo aina hii ili waenjoy. Okay, tuendelee kwenye mada. Sababu ya kwanza ya kukuzuia usinawe baada ya goli la kwanza, kwamba unaponawa baada ya goli la kwanza unaongeza nafasi kubwa sana ya kupunguza utamu wa mapenzi. Napozungumzia utamu wa mapenzi ni ule utamu ambao unaupata kipindi mume anasugua ukeni kwa kutumia uume wake au mke anasugua uume kwa kutumia viuno vyake. Kwa hiyo utamu unapungua. Kwa maana gani? Mke au mwanamke anapoenda kunawa ukeni baada ya goli la kwanza, anapunguza ile concentration ya mapenzi kulingana na maji yanavyoingia kule ukeni, yanapunguza ile concentration iliyokuwa mwanzo, kwa sababu naamini wanaume wengi raundi ya kwanza huwa hawatumii muda mrefu, wanatumia muda mfupi na wanategemea kupumzika kwa muda mchache ndani ya dakika 5 au 10 na kuendelea na raundi ya pili ambayo huwa mara nyingi wanadumu kwa muda mrefu. Sasa mwanamke anapoenda kunawa, cha kwanza yeye mwenyewe anajipunguzia concentration ya ile hali ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu uke unakuwa kama ni upya, unatawala kitu kipya kwa muda ule, sababu unakuwa umesafisha sehemu zote. Lakini naposema usinawe, sio kwamba usifute hata zile shawa ambazo zinatoka, hapana. Usinawe kwa maana kwamba usiende kuingiza maji ukeni kwa muda ule. Kama labda unaenda kujisaidia, labda utaingiza, lakini usiingize maji kwa ndani ya uke kwa muda ule, kwa sababu concentration ya mapenzi huwa inashuka. Kwa hiyo mpaka unarudi tena kwenye round unatumia muda mwingi sana kujivuta kwenye mapenzi na kupata raha ile inayostahili, kwa sababu ukifanya hivyo utapunguza ile hisia za mapenzi na zitakupelekea wewe kutoona utamu kwenye tendo la ndoa kama mwanamke. Okay, sababu ya pili, unaponawa ukeni unaongeza nafasi kubwa sana ya uke kuwa mkavu. Kuna baadhi ya wanawake na wanawake wengine wengi wanapata tatizo la kuwa na ukavu ukeni, lakini kitu kimoja, hizo shahawa au mbegu za kiume ni zina nafasi kubwa sana ya kuweka ute ambao unahudumu muda mrefu katika uke. Kwa hiyo unapofanya goli la kwanza, shahawa baadhi zinapobaki kwenye uke zinakupa nafasi kubwa sana ya kupunguza msuguano ule ambao wa mchubuko, ambapo hizo shahawa zikiungana na uteute uliokuwa kwenye uke wako zinakupa nafasi kubwa sana ya kupunguza msuguano. Zinaweza kuhimili muda mrefu msuguano hata mwanaume anavyoenda dakika nyingi. Lakini angalizo, hizo shahawa zinapozidi zinatengeneza kero. Kwa hiyo unatakiwa uzifute baadhi, ila usinawe. Ukifuta kwa kitambaa sio mbaya, lakini usije ukanawa kama unaendelea kufanya mapenzi. Na kukumbusha tu, hii ni Bright View. Kama wewe ni mgeni na unapenda mafunzo Ya muundo huo ambayo yanaendana na uhalisia wa mapenzi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kwa wengine wajifunze na kukaribisha tena. Hii ni Bright View Teams inakukaribisha Bright View Romantics. Asante.